Mlango wa 8, First Kings 8 verse 37. First Kings 8 verse 37. Nilipokuwa nikiomba jana kuuliza Mungu unatakaje na ibada ya leo, Roho Mungu akaniambia, Pastor, watu wengi wamelaliwa na vita, watu wengi maadui wamewainukia, lakini ninataka leo nipiganie watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nipiganie watu wangu, na uende uwahubirie, nitawapigania. Mungu atakupigania. Uko na vita imekulemea, lakini Mungu atakupigania. Uko na vita unaona itakumeza, itakumaliza, lakini hautaisha. Bora uko upande wa Mungu, hautaisha. Kitabu cha First Kings chapter 8 verse 37. Suleiman akawa akiomba wakati alijengea Mungu hekalu. Ikawa Suleiman alipokuwa amejenga hekalu, akaomba ili ombi mbele ya Mwenyezi Mungu akidedicate hekalu. Akasema, nimeruka mistari kadhaa ndio nikuje tu kwa kile ambacho kinahusiana na kile ninataka kuzungumza. Akaambia Mungu, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni ama ukosefu wa mvua ama ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewausuru katika nchi ya miji yao. Kizungu hapa inasema, if your people's enemies are in the land besieging their town, kumaanisha kuzungukwa na adui. So Suleiman akawa anasema, Mungu, ikiwa watu wako watajikuta wamezungukwa na adui zao, ama ikiwa msiba wowote au uwele wowote utakuwa umeinukia watu wako, mstari wa 38, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii. Rudi hiyo to verse 38. Whatever prayer, whatever supplication is made by anyone or by all your people Israel, when each one knows the plague of his own heart and spreads out his hands towards this temple. Ikiwa watoto wako Mungu watajikuta wanateseka, either mtu anateseka at a personal level ama wanateseka wote, ikiwa huyo mtu atajua shida ya moyo wake, ainulie Mungu mikono kwa hekalu, Mungu umusikie. Ninaongea na mtu ambaye ni wewe tu unajua kile unapitia. Ndio maana Mungu amekuleta kanisani. Ukimuinulia Mungu mikono kwa madhabahu yake, leo utapata msaada wake. Ndio maana tuko na kanisa. Ndio maana tulijengea Mungu hekalu hapa. Ndio maana Mungu alipateua mahali hapa pawe mahali pa watoto wake kukimbilia. Hata kama umekuja kwa nyumba ya Mungu ukiwa unateseka moyoni mwako kiasi gani, leo kuna Mungu wa msaada. Leo kuna Mungu wa kukutetea. Leo kuna Mungu wa kupigana vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa 39. Basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamee, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuaye moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu wote. Nipatie mstari wa 44. 44. Ikiwa watu wako watatoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yoyote utakayowapelekea ama Okay, if your people go out where you send them to fight their enemies, and if they pray to the Lord by turning toward this city you have chosen and towards this temple I have built to your name. 45. Basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao. The reason why Mungu anatupatia nafasi ya kuja kanisani siku kama ya leo Ni ndio kama tunakimbizwa na jambo lolote, kwa sababu shetani anawindana na watakatifu usiku na mchana. Tukija kwa nyumba ya Mungu, kile kinatukimbiza Mungu anaanzaga kukikimbiza. Tukija kwa nyumba ya Mungu tunapiganiwa. Tukija kwa Mungu, nyumba ya Mungu tunatetewa. Unaweza kuwa umekimbizwa na roho ya kujitoa uhai. Ukiwa kule nje unaona kabisa utakufa, lakini ukiingia kwa nyumba ya Mungu, Roho wa Mungu ako hapa kukutetea. Roho wa Mungu ako hapa na atakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hata wakati Mungu utatutuma twende vitani, twende tukutane na maadui, na wale maadui wakae ni kama watatuweza, tukiinua mikono tuelekeze kwa hekalu, wewe Mungu utashuka na utatupigania. Ninaongea na mtu siku ya leo, sijakuja kukufundisha mimi, nimekuja kukuhubiria, ndio anga yako isikie kile Roho wa Bwana anasema. Umekimbizwa na maadui mpaka unawaona kwa ndoto wanakukimbiza, mpaka unaona ukishindwa, lakini Mungu ambaye amekuokoa atasimama upande wako leo. Yule Mungu alikuita kwa wokovu atakutoa kwa mikono ya maadui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Patie Zaburi, Psalms chapter 140, tuanze na 129. 129. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli na aseme sasa. Tuendelee. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Wakulima wamelima. Sasa Kiswahili kimeenda wapi hiki? The plowers plowed on my back and they made furrows long. Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao. Tuendelee, alafu nitarudi hapo baadaye. Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio na haki. Na waaibishwe na warudishwe nyuma wote wanaoichukia Sayuni. Na wawe kama majani ya darini yanyaukayo kabla hayajamea. 7. Ambayo mvunaji haujazi mkono wake, wala mfunga miganda kifua chake. Mstari wa mwisho, wala hawasemi wapitao, amani ya Bwana ikae nanyi. Twawabariki kwa jina la Bwana. Sasa rudi tuanze kutoka mstari wa kwanza. Nimekuja kuongea na watu kwa sababu mimi ni mchungaji na Mungu amenipatia fimbo ya kuchunga kondoo wake. Ndio wale watu ambao wanateseka, ndio wapiganiwe na Mungu. Na nimekuja leo upiganiwe na Mungu. Nimekuja leo utetewe na Mungu. Nimekuja leo upiganiwe na Mungu. Haleluya. Unanisikia? Nimesoma kitabu cha Zaburi 129, kisha tutasoma 142 na 43. Na utaona sio wewe peke yako. Ambia mwenzako sio wewe peke yako umeinukiwa na maadui. Sio wewe peke yako unaota ukikimbizwa. Sio wewe peke yako picha yako imechukuliwa ikapelekwa kwa uganga. Sio wewe peke yako unakuta kinyesi kwa biashara. Sio wewe peke yako unaota umbwa wakikuuma usiku. Sio wewe peke yako majini inatembea kwa nyumba yako haulali. Lakini Mungu anasema tutakapokusanyika kwa nyumba yake, tumuite, tumuinulie mikono kwa nyumba yake, atakuwa anatumana msaada, sababu anajua tunawindwa usiku na mchana. Ndio Daudi akasema, tazama wale wakulima, watu ambao wame specialize kulima wengine, si wakulima wa shamba. Haiongei wakulima wa shamba, inaongea watu ambao wame specialize na kulima migongo ya watu. Rudi hapo tusome. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu. Endelea mstari wa pili, enda watatu. Wakulima wamenilima. Naongea na watu wamelimwa. Umelimwa na watu, wamekulima ushago, wamekulima mjini, wamefanya mgongo wako ukawa kama barabara yao. Wameamua kukulima, lakini leo watalimwa. Bwana Yesu asifiwe.
Neno linasema kuna watu ambao hata kama Daudi ni mfalme, kuna watu wamespecialize kulima wengine. Anasema hata nikiwa mfalme kuna watu wananilima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa wanalima wengine. Hao si wakulima wa mahindi, sio wakulima wa miwa, ni wakulima wa migongo ya watu. Hawakutoka Kisii wakakuja Nairobi kufanya kazi. Shetani aliwatuma kulima migongo ya watu. Hawakutoka Murang'a ndio wakuja biashara. Walitumwa na shetani kulima migongo ya watu. Lakini Bwana aketie juu sana leo akutetee, akutoe kwa mikono yao, akutoe kwa mikono yao. Nimekuja kutetea yule ananiitaga baba yake wa kiroho. Ninakutangazia leo, kila kinakukimbiza kikimbizwa na Mungu, kila kinakukimbiza kikimbizwa na Jehova. Wale wanakuinukia wainukiwe na Jehova. Haleluya. Kama umekuja hapa ndio utetewe na madhabahu. Madhabahu inaongeaga kupitia mchungaji. Natangaza kila kinakukimbiza. Wewe unajua kila kinakukimbizaga. Yule Mungu ameniita kwa hii madhabahu, akimbizane na kila kinakukimbiza. Mungu akimbizane na kila kinakukimbiza. Ndio akasema, arise O God and let my enemies scatter. Wacha Mungu ainuke leo, kila kinakukimbiza kitawanyike. Haleluya. Suleiman akijenga kanisa akajua itakuwa tu mahali pa kuimba, akajua hapo itakuwa pia mahali pa kutetea watu. Itakuwa mahali watu wakikimbizwa na shetani watakuwa wanapata mahali pa kukimbilia. Kaa chini. Wewe ambao umekimbizwa na shetani umepata mahali pa kukimbilia. Wewe ambao umeinukiwa na upati haki umepata mahali Mungu anajuaga kile kinakula watu kwa roho zao. Hebu soma huo mstari. Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wameifanya mirefu mifuo yao, yani ile mitaro, wamefanya mitaro kwa mgongo wangu. Tuendelee. Bwana ndiye mwenye haki. Hakuna haki kwa watu, lakini Mungu ndiye mwenye haki. Nasema hivyo juu wengine hata kile kinakukimbiza ni mtumishi wa madhabahu. Kwa hivyo wanadamu hakuna haki. Wengine unalia leo, unaotaga na pasta mahali ulikuwaga kanisani. Sijui kama unanishika kile nakwambia. Hiyo vita umejaribu kuipigana imekuwa nzito kwako. Hiyo ndio Roho Mungu alikuwa ananiambia, pastor, hawa watu nataka niwatetee. Kile wanapigana nacho wengi hawawezi, lakini Mungu ameweka madhabahu ndio tupate nguvu ya kututetea. Wakati adui anainuka kama gharika, Roho wa Bwana atakuwa anainua kiwango ili awe anatetea watoto wake. Ndio maana tuko kanisani. Ndio kile kinakukimbiza kwa ploti. Hatuhitaji kwenda kwa ploti. Mungu anajua unalalaga wapi. Mungu anajua unakaaga wapi. Mungu anajua unakaaga wapi. Wewe umekosa vitu kwa sababu zilimezwa mahali. Wale ambao ni specialist wa kulima migongo ya watu, specialist wa kupeleka picha kwa uchawi, specialist wa kuokota mchanga. Kuna mtu leo unateseka simply because mtu aliokota mchanga wa nyayo zako. Wewe hukujua, akaenda akapeleka mahali. Leo hiyo vita imekuwa nzito kwako. Hakuna kibali in your life. Bwana Yesu asifiwe. Unateseka sababu mwanadamu aliamua kukulima, lakini Mungu ambaye alikuumba wewe, huyo Mungu ameweka kanisa ndiye atetee watoto wake. Hajaweka kanisa hapa sababu ingine, aliweka hapa ateteage watoto wake. Ninatangaza kile kinakukimbiza leo, hata wewe pokea uwezo wa kukikimbiza. Hata wewe pokea uwezo wa kukikimbiza. Ulikuja umelaliwa na roho ya kifo, sasa hiyo roho ya kifo hata wewe kimbiza. Hata wewe kimbiza. Hatukuumbwa tukaage hivyo. Ni wakulima walilima migongo ya watu. Bwana ndiye mwenye haki. Nasema huyo pastor alikukimbiza sababu umetoka kanisa yake, juu haikuwa ya Mungu, ilikuwa yake. Akaona customer ameenda. Hakuona roho imetoka, aliona customer wake ameenda. Katithe kamepungua. Akainuka akasema popote utaenda utaisha. Akasema hata uende wapi hautawahi oa, hata uende wapi hautaolewa. Hiyo vita kwako ni nzito sana, lakini hiyo vita sio nzito kuliko Mungu wa haki. Ndiye akasema Bwana ndiye mwenye haki. Bwana ndiye mwenye haki.
Jehova ndiye mwenye haki. Wewe hukuona mchanga ikichukuliwa au kujua picha zikiibiwa, lakini Bwana aliona kile kinafanyika. Pokea kutetewa na Jehova. Ninatangaza hiyo roho ilikukalia, ninapohubiri inatoka juu yako. Ninapohubiri hiyo roho inatoka juu yako. Ninapohubiri hili neno, hiyo roho uliwekewa ya kujidharau, uonekane kama mtu hana chochote, hiyo roho ikutoke leo. Hiyo roho itoke kwa anga yako kwa jina la Yesu. Usitembeage kila wakati nimefika mwisho, nimefika mwisho. Hatujaitwa tufike mwisho, tumeitwa tufike mbinguni. Unafika mwisho kwa nini? Na kuna Mungu upande wa watakatifu. Haleluya. Hata usiponielewa we nikubalie tu. Hata usiponielewa we kubali kile nakwambia. Enda Psalms 142. 140, enda 143, tutarudi 142 baadaye. 143 anza verse 1. E Bwana, uisikie sala yangu, usisikilie dua zangu. Kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako. Wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu. Naongea na watu ambao uzima wako unawindwa na adui. Unajua watu hawataki, watu wengi na masomo nyingi wanasemaga don't be negative. Don't be negative. Ukiona maadui ujue utaishi kuona maadui. Let me tell you the truth. Hii dunia tunakaa ni mbaya, na watu wa Mungu wanawindwa usiku na mchana. Neno linasema Revelation chapter 12 verse 10 hapo kuendelea, ikasema furahini nyinyi mbingu, kwa sababu shetani ametolewa kwenu. Kwa hivyo furahini ewe mbingu, lakini ole wako dunia na wale wanakaaga duniani, kwa sababu shetani ametupwa katikati yenu, na yeye anajua muda wake ni mchache, anawawinda usiku na mchana. First Peter chapter 5 verse 8, neno la Mungu linasema muwe imara na hodari, kwa sababu adui yenu shetani anazunguka zunguka kama simba akitafuta nafasi ya kuangamiza. Kwa hivyo nikisema maadui, ninajua kuna shetani na kuna watu wake. Kuna shetani na kuna wabeba shetani. Kuna shetani kwa ploti, kuna wabeba shetani. Sokoni kuna shetani, kuna wabeba shetani. Lakini siku ya leo shetani na wabeba shetani atatoka kwa maisha yako. Wewe ambaye ulitumwa hapa upiganiwe, wewe utanielewa. Wewe mwenye uko sawa, wewe ngojea siku ingine. Lakini wewe ambaye roho yako inawindwa, adui anakufuata, kile anataka ni nafsi yako. Nani hapa ameiota akikimbia, unakimbizwa? Ulikuwa unakimbizwa, kwani wewe ni athlete? Kwani unadhani tu ni jokes? Nani aliota anakimbizwa na mnyama? Nani aliota anakimbizwa na ndovu? Nani aliota anakimbizwa na ng'ombe? Nani aliona umbwa wanamkimbiza? Umbwa na ndovu na ng'ombe ni watu. Hiyo vita itapiganwa lini na itapiganiwa wapi? Itapiganiwa kwa madhabahu leo. Wewe unakimbizwa, kila kinakukimbiza tunakikimbiza. Wewe pepo ya ng'ombe, toka kwa anga za watu. Wewe pepo ya umbwa, toka kwa anga za watu. Wewe pepo ya nyoka, toka kwa anga za watu. Hiyo vita inapiganiwa kwa madhabahu. Wengine munaota munang'ang'ania nguo zako na sister yako, munang'ang'ania nguo zako na kuuzo. Nami ninatangaza leo, juu huko unang'ang'ana umelemewa, wacha tung'ang'ane hapa kwa madhabahu. Yule anang'ang'ana na wewe ni adui ya Jehova. Yule anang'ang'ana na wewe akutane na Mungu wa hii madhabahu, maana adui ameifuatia nafsi yangu. Akufuati akupake makeup, akufuati akupe food. Leo nina arenda goko nina we. Siku moja jamaa, ripoti ikafikia Daudi kuhusu one of the commanders wa jeshi yake ati amekufa. Daudi akaanza kulia, akauliza, umekufa kama mjinga, umekufa kama mtu amefungwa mikono. Alikuwa anamaanisha ulikuwa unafaa kupigana.
Huku unafaa ukae ndee. Unaota unakimbizwa na unakuja hapa unaketi kwa nini? Hiyo vita itapiganwa lini? Hiyo vita itapiganwa lini? Na wewe unajua kabisa ulikimbizwa na ukakimbia. Sasa hiyo vita itaisha lini? Watu wa marathon hoya, utaishi kukimbia? Eh? Hiyo vita si ni vizuri ipiganwe? Unajua mimi najuaga kile nafanya. Shida ni wewe. Kama uelewi ni shida yako. Mimi najua kile nafanya. Mimi najua siongei na wewe. Naongea na yule anakukimbiza. Na anajua tunaongea na yeye. Anajua Mungu kile anasema. Anajua siku yake imefika. Are we together? I think wacha tusome haraka haraka ndio niache kusoma kwanza. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza. Kuna watu leo mumekaa kwa giza, lakini si Mungu amesema hivyo. Umekalishwa na watu, ni adui amekukalisha. Mungu, ninatangaza Jesus Winner ni mahali pa ukombozi. Kuna watu wamekalishwa katika giza. Kuna watu wamefungwa na uchawi. Kuna watu wamefungwa na uganga. Kuna watu wamepelekwa kwa mairizi za kuzimu. Leo hii wako kwa giza lakini hawajui ni kwa nini. Kumbe wako kwa giza kwa sababu wamekalishwa gizani. Hey, hey. Haujanielewa wewe. Hiyo giza unaonaga kwa maisha ati no duma. Ukigeuka huku huoni njia. Ukigeuka huku huoni njia. Daudi anasema ni kukalishwa. Wengine mlizoea mahubiri lakini Mungu akuhurumie. Kuna hali uko nayo na ni ya kuwekwa na watu. Kuna hali uko nayo. Apostle alituambia Mephibosheth hakuzaliwa kiwete, aliangushwa na msichana wa kazi na akaenda akawekwa Lodibar. Kule amewekwa ni watu wamemuweka. Wewe umewekwa gizani, ninakutangazia tolewa gizani. Ni watu walikuweka gizani, lakini tolewa gizani, tolewa gizani, tolewa gizani, tolewa gizani, tolewa gizani, reba shanda, tolewa gizani, shekerikaya, tolewa gizani. Wewe uliwekwa gizani na watu, tolewa gizani. Si mapenzi ya Jehova, ni mapenzi ya watu, ni mapenzi ya watu. Are we together? Ni mapenzi ya watu. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Na ndio mnaonaga mkiota na watu walikufa zamani. Wewe kaa na theology zako na mimi nikae na roho. Roho anaongea hii, theology inaongea that verse does not mean that. Go with your meaning. Receive the power of God. Neno linasema amenikalisha mahali penye giza. Like those in the grave. Sasa unaotaka na watu wamekufa juu kadoli kako kaliwekwa hapo, kakaambiwa ben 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 ben, kaaga hapa. Are we together? Unaota na mizimu, watu walikufa wanalala na wewe na uko hai. Unaanza kubeba magonjwa, hakuna daktari anaelewa, sababu si magonjwa ya duniani, ni magonjwa ya gizani. Kumbe hii mapepo inakutembelea, ni mwanadamu aliionyesha njia, akaiambia endaga kwa yule jamaa, pesa yeye tumemuweka gizani, lakini kuna kutetewa na Jehova, na hiyo ndio nimetumwa niwatangazie wale wote ambao wanatafutaga ukombozi wa Jehova. Huyo Mungu atawatetea, utatolewa pale walikuweka. Na kama uko hapo, acha moto wa Bwana uanze kukukuta hapo walikuweka kwa makaburi. Tolewa kwa hiyo makaburi, tolewa kwa wafu, tolewa kwa wafu, tolewa kwa kaburi, tolewa kwa hiyo kaburi, tolewa katikati ya waliokufa. Aya pastor, kumbe ndio naotaga na watu walikufa. Juu ni mtu alikupeleka ukaage hapo. Physically uko kwa walio hai, spiritually uko kwa waliokufa. Wakiwa na mkutano lazima wakuite usiku. Ha? Wanakulisha, wanakunywesha, unaamka asubuhi na nasikia kutapika. Niliona usiku nikikula manyama. Manyama gani na ulikuwa unalishwa na kuzimu? Mimi naongea mambo ya deliverance juu ninajua mambo ya roho. Najua kile nasema. Kuna watu leo hii mumeangushwa kutoka kwa uzima, mkawekwa mahali chini kwa giza.
Maana adui amefuatia nafsi yako, amekutupa chini, ametupa chini uzima wako. Ulizaliwa ukiwa na uzima, wakatupa chini uzima wako. Sijui nikaa ni watumishi tu wananielewa. Ulizaliwa ukiwa sawa, wakakutupa chini ukawa Mephibosheth kiwete. Ulizaliwa ukiwa sawa, wakakutupa chini. Sababu kuna Mungu ambaye kwa upumbavu wa mahubiri anajua kile kinatesaga watu kwa roho. Anajua kile kinakukula in the spirit. Anajua. Wacha Mungu awapiganie. Kile kinakushindaga wacha Mungu akutetee. Wale wanawindaga roho za watu walikutafuta wewe, wakakutoa kwa uzima wako. Wewe unafikiria ni vile unaga ati masomo. Hapana, si masomo, ni kurogwa, ni kufungwa, ni roho kuwindwa, ni kulimwa mgongo, ni kuangushwa chini. Au wewe, kwani wewe na Daudi nani angejiringa kuliko mwingine? Mbona Daudi anapata ufunuo na wewe hauna kitu na upati? Huyu ni Daudi anaongea akiwa mfalme. Akajua mimi ni mfalme lakini ninalimwa. Ai. Hii kanisa ni ya wale watu wazuri. Sisi tuko na shida tunakaaga zaidi gani? Hapa. Wale tuko na shida tunakaaga hapa. Wako wapi? Malaika akuje hapo wanakaaga. Akuje akutoe kwa mikono ya watesi wako. Wamekufanya ukue shamba yao. Wanakulima usiku na mchana. Pokea moto mahali ulipo. Kila kinakukamataga Mungu akikamate. Tunatangaza leo, Bwana apigane na kile kinapigana na wewe. Bwana apigane na adui wa roho yako, watafutao nafsi yako usiku na mchana. Hata wamenikalisha mahali penye giza. Kwa hivyo haukukaa juu unataka. Haukukaa juu unataka. Ni kuchukuliwa na kupelekwa. Hata si hivyo unataka kukaa starehe, ni ukalishwe. Kaa chini hapo kwa kakona. Ukienda kuinuka unaambiwa we kaa hapo. Unafunga siku tatu, wanaongeza uchawi. Unaambiwa kaa hapo. Naongea na wale wamewekwa kwa giza. Wewe umekalishwa kwa giza. Jesus Winner tumewekewa hapa na Jehova sababu ya wewe ambaye science haitakuelewa, daktari hakuelewi, watu wenu hawakuelewi. Ni Jehova tu anajua unateseka kwa siri. Watu wanadhani wewe ni wazimu, kumbe ni mapepo inakusumbua. Kumbe hii kansa iko kwako, kumbe sio ugonjwa. Uliota kwanza. Uliota kwanza mpaka ikiwa inakunyonya matiti. Kesho yake ukaamka, ukaanza kusikia kujikuna. Wiki mbili kupita ukaanza kusikia kauvimbe. Kwenda hospitali ukaambiwa enda Aga Khan. Ukalipa 30,000 ukafanyiwa pap smear na hii nyingine inaitwa nini hizo. Wakakwambia dada, we are sorry but you have cancer. But wewe huwezi muelezea juu haezi elewa lugha yako. Huwezi mwambia si cancer, ni paka ilininyonya. Sasa anakuuliza jinga wewe, paka kunyonya na cancer. Anakuambia kwanza pelekwa Mathare udungwe sindano ya psychiatry. Naongea na wewe hakuna mtu anaelewaga. Wanaonaga tu unateseka hawajui. Kumbe ulinenewa kuisha. Kumbe uliwekwa pale gizani ukaage mahali watu hawaelewi. Mungu akutetee leo. Malaika wa Jehova akutetee leo. Nasema kansa yao itoke kwenu, kansa yao itoke kwenu, kansa yao itoke kwenu. Hiyo paka tunaua, hiyo paka tunaua, hiyo paka tunaua. Haleluya. Unaitiwa interview, kaa chini, unaitiwa interview. Ukiitiwa interview, unaenda unapiga nguo pasi unaweka pale. Mpaka unaamka una confirm, unaguzaguza unakuta ziko. Unaamka saa 5 unaguzaguza ziko. Unaenda kulala unasikia sauti imesema bas. Kulala tu hivi, unanyongwa. Unanyongwa. Alarm hujui nani alizima. Unaamka 9 am. Interview ilikuwa ya 8 am. Unaamka 9. Ukifika kwa interview utaenda umwambie nilikuwa nimelala nikasikia nikasema Jesus. Nikasema Jesus. Alafu alarm ikazimika.
Watakwambia kichwa yako ni mbaya, we don't need mad people in this organization. Sasa unarudi ukisema oi, ni Mungu yako anataka. Mungu gani yako anataka? Ukulage nini bila kazi? Ukulage nini bila biashara? Mungu anataka sana, lakini kuna wakulima wa mgongo. Kuna watu ambao wanaangushaga uzima wa mtu chini. Lakini wacha niwaambie leo, sio kila kitu unapitia ni makosa yako. Kuna watu wanaangushaga uzima wa wengine. Kuna watu wanaekaga watu kwa giza. Toka kwa giza yenye umewekwa na watu. Toka kwa hiyo giza. Toka kwa hiyo giza. Toka kwa hiyo giza. Funguka akili wewe. Toka kwa giza yao. Toka kwa giza yao. Toka kwa giza yao. Funguka leo. Wewe ulikaliwa na roho ya uchawi. Ninasema toka kwa uchawi yao. Toka kwa hiyo uchawi. Toka kwa hiyo uchawi. Toka kwa hiyo uchawi. Toka kwa uchawi yao. Toka kwa hiyo uchawi. Toka kwa uchawi yao. Funguka akili yako. Toka kwa uchawi yao. Toka kwa uchawi yao. Toka kwa hiyo uchawi.
Yes.
Kuwatangazia watu wa Mungu watoke kwa giza. Hiyo ndio kazi tumeitiwa. Mimi nasema leo, tokeni kwa giza. Toka kwa giza. Toka kwa giza. Huyu malaika anaongea, awatoe kwa giza. Huyu malaika anaongea, awatoe kwa giza. Juu ni za kuwekwa. Au kuzaliwa hivyo. Roho Mungu aliniambia, pastor, nilikuwa nataka kupatia Pastor Leto ya ubiri. Kaambia hapana pastor, watu wanateseka. Saa hii hawahitaji kwanza kufundishwa. Watu wangu wamekaliwa. Are you together? Watu wanaomba wanafikiri Mungu asikii, lakini anasikia sana. Ni kufungwa, watu walifungwa. Wacha awafungue leo. Mimi natangaza leo. Nasema kuna Mungu anakomboaga watu. Kuna Mungu anafunguaga watu. Hata kama unisikiagi nikiwa pale, wewe sikia nikiwa hapa. Na ule Mungu amenituma awatoe huko mumewekwa. Toka kwa hiyo giza. Nasema fire, ila roho ile kukalia, hiyo pepo ikuachilie. Nasema fire, ulifungwa usipate kazi, hiyo pepo ikuachilie kile watu wamekufanyia. Nasema fire, nasema fire, nasema fire. Toka kwa mikono yao, toka kwa uchawi wao, toka kwa majini yao. Ati haupatagi wa kukuoa. Kumbe sio sura mbaya. Utaolewa aje ukiwa gizani? Utaolewa aje ukiwa gizani? Ule Mungu ameniita akanifanya mchungaji. Hiyo fimbo yake ikutetee leo. Fimbo yake ikutetee leo. Shekarabakontarimaya. Natetea mpango wa Mungu kwako. Natangaza the plan of God itatimia kwa sababu ya Jehova. Hallelujah. Wewe hukuzaliwa hivyo. Hukuzaliwa hivyo. Hata wanaume mnakaaga magege kwa barabara huko bila kazi. Si ati ulizaliwa hivyo. Ni kuwekwa gizani. Weka chini, ni kuwekwa gizani. Maana adui hawezi kuwa mwerevu kuliko neno. Mungu akisema ni adui anafuata roho yako. Mbona wewe unasema ni masomo hauna? Ni adui anafuataga roho za watu. Haleluya. Amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Kwanza hapo wacha niongee tena. Kama unaotaga ukiwa na watu wamekufa, siku zote mikutano ya waliokufa kwa kijiji uko hapo. Unasema nilikuwa napita nikakuta wanaongea nikakaa chini na wao. Sio Mungu alikukalisha hapo. Ni mtu amekuweka kwa mikutano ya wafu. Ukitembea hivi watu wanakuona kitu ilikufa kitambo. Lakini toka kwa kaburi zao. Toka kwa kaburi zao. Toka kwa kaburi zao. Hata hawa watu mko hapa, tokeni kwa hiyo makaburi. Toka kwa hiyo makaburi. Fire. Toka kwa hiyo makaburi. Tokeni kwa kaburi zao. Toka kwa kaburi zao. Toka kwa hiyo makaburi yao. Juu ni kukalishwa, mlikalishwa. Mtu akichukua picha yako aende aweke pamoja na picha za wale ameua kwa kijiji. Unaanzaga kuota ukiwa kwa kaburi. Unaanzaga kuota unatembea tu Lang'ata. Unaota tu unatembea katikati ya mizimu. Na hakukukujia nyumbani, alichukua picha akaweka kwa pamoja na picha za wale wamezikwa. So kutoka hapo mkutano yako ni gani?
Ni ya wafu. Ndio Daudi akasema wamefanya nini? Adui wamefuata nafsi yangu, si mwili. Mwili inatembea kwa wale vizuri. Mwili iko church. Nafsi, nafsi, nafsi. Nafsi ndio shida. Mwili iko sawa. Mwili hata imepigwa spray leo. Kijana wa kukuambia you are beautiful hakuna. Spray inakunukilia wewe peke yako tu hapo. Nakwambia ukweli. Hawataki, hawana na hata na mwili kwanza. Hata kansa wanaipanda kwa nafsi, inatokea kwa mwili. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Adui amefuata nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Lakini Mungu akukujie, malaika akutoe hapo, akutoe hapo, akukalishe mahali unafaa kukaa. Aseme wewe ni mtumishi, kaa hapo, hubiri injili. Akutoe akupeleke mahali unafaa kukaa. I'm not making noise, I'm making a declaration. Hebu endelea na hii story. 4. 4. Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umestuka. Unaishiki tu umezimia, hakuna kitu kizuri unaonaga. Kumbe si Mungu amekuzima, kumbe si capacity hauna, kumbe si ati uwezi, ni kuzimwa, ulizimwa ukawekwa chini. Sasa unatembeaga kama mtu hawezi. Hebu endelea mstari ufuatao 5. Nimezikumbuka siku za kale, nimeyatafakari matendo yake yote, naziwaza kazi za mikono yako Mungu. Tuendelee. Na kunyoshea mikono yangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame. Hii naongea na ule amekuja kanisani akiwa na hiyo statement. Mungu, yale ninapitia, haki nakumbukaga tu wewe ndio unakomboaga watu, lakini sioni ukinikomboa. Na kuinulia mikono yangu, ndani ya roho yangu nasikia kama ninaisha. Kumbe unamalizwa na watu, ndio ukaletwa Jesus Winner leo. Hakuna mtu ananisikia leo mwenye atatoka hapa akateswa na shetani. Pokea uwezo wa Jehova akuongezee nguvu. Pepo za Tanzania zinajua Yesu. Pepo za Uganda zinajua Yesu. Pepo za Murang'a zinajua Yesu. Pepo za Murang'a zichomeke leo. Pepo za Nyeri zichomeke leo. Pepo za Ukambani zichomeke leo. Pepo ya Karatina ikufe leo. Zinajua, zinajua, zinajua. Hebu twende ndio 130, hiyo 43 tumalize hii maneno. Tumalize hii, mtu aende akafurahie maisha. 43, oh, 42, sawa. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Aha. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida zangu nitaitangaza mbele zake. Tuendelee. Nilipozimia roho yangu, nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu. Mungu alikuona kwa roho, akaona vile umezimia, unapanga kurudi ushago ukifikiria biashara imekukataa. Akakuona tu akajua kile unapitia. Akakwambia hiyo dawa inakaaga mahali panaitwa Jesus Winner Rongai, opposite Total Petrol Station, Past Tuskys Chap Chap, Leisa Hill. Akakwambia enda hapo. Najua umesoma lakini enda usikize Kiswahili broken. Najua umesoma na uko na tupesa lakini roho yako inawindwa. Enda ukae hapo. Najua wewe uko na kipawa lakini kimefungwa, enda hapo. Hapo ndio Solomon aliinulia Mungu mikono, akamwambia tukipata shida tuwe tunakimbia kwa hiyo nyumba, Mungu uwe unatusaidia. Nimeongea na mtu ambaye unawindwa na shetani, Mungu amekuelekeza kanisani. Praise the living God. Naongea na wewe ulitumwa hapa na Mungu ukaambiwa enda kwa hiyo kanisa. Wewe kuja karibu. Na mimi nimetumwa kwako. Wewe ulitumwa kwangu, nimetumwa kwako. Ulitumwa kwangu. Sauli alitumwa kwa Hapana. Sauli alitumwa kwa Anania. Anania naye akamwambia ni sawa, hata mimi Mungu amenituma kwako, nikufungue macho. Umetumwa kwangu na mimi nimetumwa kwako. Nikwambia leo, neno la Bwana linasema anajua mapito yako, anajua ile njia yenye unapitia na vile umewekewa mitego.
Ai, mbona hii kitu haikushiki wewe? When I am overwhelmed, you alone know the way I should turn. Hiyo kizungu achana nayo. When my spirit was overwhelmed within me, then you knew my path. Wakati nilikuwa nimepanga nguo, niende kanisani niombe maombi ya mwisho, nichukue nguo zangu niende Nyeri shwa. Sitarudi kwa ndoa tena. Mungu akajua njia yako. Akaambia pastor, leo usifundishe. Hubiri ndio hiyo pepo yenye imekalia huyu dada ianguke kwa madhabahu pa. Akitoka wakaitane Suiti na bwana yake nyumbani wasameheane. Are we together? Pastor hubiri ndio huyo Sauli amekuja akiwa kipofu atoke akiona. Mungu anajua njia yako. Mungu anajua kile unapitia. Mimi sijui nikwambie na njia nyingine gani. Mimi nakwambia Mungu anajua kile unapitia. Daudi anasema kwa kuwa Mungu ulijua mapito yangu. Nje watu hawaelewi. Nje watu hawaelewi. Unajua ni nini nakwambia? Dunia haiwezi elewa. Dunia haiwezi elewa. Njia ya watakatifu ni njia ya watakatifu. Dunia haiwezi ikaelewa. Wewe mwenye unapita kanjia masomo ishiki, haielewi. Mungu anakujua. God knows your path. God knows your path. Mungu anajua njia yako. Hata yale unapitia, hakuna kitu hajui. Ni wewe naongelesha, si mimi. Njia ya watakatifu si njia ya watu wa kawaida. Hii njia unapitia Mungu anaielewa. Nilikuwa nataka kukuonyesha tofauti ya wasomi na watu wa Mungu. Wewe unapitaka yako. Kwa hivyo kukiwekwa mtego kwa njia yako, anajua daktari hawezi elewa, polisi hawezi kukusaidia, hakuna jaji atajua ni mtego umetegewa ndio maana umeingia kwa shida, lakini Mungu anajua hii njia unapitaga. Hii yako anaelewaga. So ukitafuta haki kwa hii njia ingine utapata. Utaenda utafute uponyaji kwa daktari, akuangalie hivi aone hapana, haelewi kile unamwambia. Ati uliota ukinyonyesha katoto si kako, ukaamka asubuhi ukiwa umefura mwili. Anatafuta hiyo relationship, anakwambia ulikuwa umekula nini jana? Na ulilala saa ngapi? Uliwatch movie gani? Naambia my friend, na watch movie na naamuka nikiwa nimefura, wewe ni nini mbaya? Hii njia tunapitaga sisi, hii Mungu anaielewa. Ikiwekwa mtego ndiye anakuonyeshaga kwa ndoto. Juu kwa kawaida utaona mtego kwa ndoto, kwa kiroho utaelewa. Hiyo najua imesaidia wawili au wengine mtatuelewa. Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu, na katika njia niendayo, hiyo njia ya kiroho wameweka mitego. Tuendelee mstari ufuatao. Utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuae. Kuna mtu ananielewaga? Sijui kama mnashika kile nawaambia. Hakuna mtu ananielewaga. Hata kwenu hawakuelewi. Wanaonaga tu na struggle, hawajui kumbe ni mambo ya kiroho unapigana nayo. Anasema utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuae. Makimbilio yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho yangu. No one cares for my soul. Hakuna mtu anaelewa kile napitia. Wanadhania ni kazi sitafuti, lakini ninatafuta sana, sipataki. Na si ati nakosa juu sisomi ama sikusoma. Barua iko sawa, lakini nafikaga hapo usiku niliota na shosho, leo nakosa job. Ndio maana Daudi anasema wewe Mungu unajua hii njia ninapitaga hii, na hii ndio inaekagwa mitego. Wewe unang'ang'ana kuacha pombe, watu nje wanasema ona hii fala. Wanaona fala lakini hawajui kwenu ushago kumewekwa misingi mibaya. Ukitembea nyumbani hivi, ukirudi lazima pombe ikulemee. Sasa watu wanafikiriaga kichwa yako ni mbaya. Si kichwa mbaya, ni unapigana na kitu kinakushinda nguvu. Hiyo njia ni Mungu tu anaielewa. Bibi yako anafikiria wewe ni mzembe, mpaka anakwambia kwani wewe ni mwanaume namba ngapi? Wengine wakirudi jioni na nyama, wewe unarudi na mutura. Kwani wewe ni mwanaume namba ngapi? Ajui shida si hiyo. Ajui kuna tundoto uelewagi. Ajui kila ukiitiwa contract unaotaga na umbwa inakuuma kidole. Hiyo njia yenye uko unaumiwa na umbwa.
Ni Mungu tu anaelewa. Sijui kama unashika kitu nawaambia. Fa kitambo. Hiyo njia ya huyo mtu utampelekea nani? Tuende Kenyatta? Tuende kwa Ruto? Tupelekee Raila? Tuende wapi? Maandamano. Tuandamanie nani? Tokoje tutaenda wapi? Nani sasa anaelewa pasta wake kitu anamwambia? Mimi naongea hiyo njia unapitiaga ya sirini. Unaona hapo kwa siri unatesekea. Huko ndio Mungu anatuma nguvu zake. Huko ndio Mungu anatuma moto wake. Huko. Na ndio Daudi akasema, Mungu, sina watu wananielewa. Hata hakuna mtu anaweza tunza roho yangu, hawaelewi. Lakini huko ninapitiaga mambo. Huko ndio Mungu naye anaonaga mambo. Anaona huko. Watumishi, mmenielewa? Mungu anaona huko. Mimi nakwambia leo, kama hujashika ingine shika hii. Mungu anajua kile unapitiaga. Watu hawakuelewi, lakini hiyo njia huko unaonaga mambo. Huko unakimbizwa na umbwa. Ukitoka ukiamka unaruka kwa kitanda. Hwa! Mpaka ule amelala hapo kando anakushika usitoroke. Sasa hiyo umetoa jasho unafinya t-shirt hivi. Umekimbia mpaka una take 5 minutes. My friend, huko ulikimbizwa mpaka kwa kitanda ukaruka. Huko si serious? Ambia mwenzako hii maneno ni serious. Mpaka jirani juu unakaa kwa nyumba ya mabati. Mpaka jirani anakugongea akwambia pa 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 pa. Akwambia we unatusumbua. Unaamushwa na nduru yako mwenyewe. Wai, alafu inaachilia hapo dakika ya mwisho. Ui. Jirani na yeye na hasira zake anagonga ukuta pa. Unauliza Kainike, unaambiwa ni wewe unapiga nduru hapa. Unamuuliza ni nini iko huko? Wewe unamwambia mambo nimeona wacha tu. Nilikuwa nakimbizwa na watu hawana kichwa. Wanakuja tu, wanakuja tu, wanakuja tu hivi. Alafu nikaanguka kwa shimo mrefu shwa. Sasa nimepiga nduru karibu nifika chini. Lakini Mungu ni mwema, sikufika chini. Ukufika chini wapi? Ukiamka the following day maisha imedhogodhana. Wewe ulikuwa unadhani kawaida? Daudi anasema ikuagi kawaida. Hiyo njia yenye unapitishwa mahali roho yako inawindiwa wewe, hakuna mtu anaelewa. Ni upate pastor amefunuliwa hiyo akuombee. Huko unakimbizagwa huko. Huko unakimbizwa. Mungu akimbizana na kile kinakukimbizaga. Niko karibu kumaliza. Utazame, twende mstari ufuatao. Bwana, nimekuita nikasema, wewe ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Usikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Tukisoma kwa Kizungu ita sound vizuri. Attend to my cry, for I am brought very low. I'm talking to somebody who is brought very low, thinking that there's nothing good that can come out of their lives. But people have brought you low. Akasema, deliver me from my persecutors, for they are stronger than I. The reason uliona ukikimbia ni wako na nguvu kukuliko. Na ndio ujue wako na nguvu kukuliko, ukaletewa siku ingine wakiwa ndovu. Nani hapa atasimama aambie ndovu kuja tupigane? Ukawaona wakiwa mbogo, ukawaona wakiwa umbwa mkali sana, ukawaona wakiwa nyoka. Siku zote ni kukimbia, siku zote ni kukimbia. Daudi akatafuta hii maombi ataiomba aje? Akaiomba na hii lugha. Akasema, Bwana, kile kinanikimbiza kiko na nguvu kuniliko. Wewe uliona ukikimbizwa na kitu iko na nguvu kukuliko, siku yako ni leo. Tumalizie kwa kitabu cha Daniel chapter 7. Daniel 7. Tumalize 7:21. Nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu. Kiswahili nilieleza Friday, Kiswahili hapa hakijasema vizuri. As I watched, this horn was waging war against God's holy people and was defeating them. Naongea na wewe kuhusu vita Yenye adui amekuinukia na anakaa ni kama anakushinda. Haujakufa ndio, lakini tayari amegonga biashara. We sema amen. Haujakufa lakini unajua amegonga watoto, tayari amegonga bibi, tayari amegonga kwenu nyumbani. Haujakufa lakini adui anakuja, ako almost, ako almost. Tunasema stop. Soma the next verse. Until the ancient one, the Most High, came and judged in favor of his holy people. Hata akaja huyo mzee wa kale, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa, si hukumu, wakapewa haki. Na majira yakawadia, wakati watakatifu wakaumiliki ufalme. Ninatangaza leo, kile kilikuwa kinakuweza, kilikuwa kimekulemea, kilikuwa karibu kukumaliza, kilikuwa karibu kukufyeka, ulikuwa karibu uzikwe, kansa ilikuwa tayari imeanza, presha ilikuwa tayari imeanza, sukari ilikuwa tayari imeanza, arthritis kalikuwa kameanzia. Hiyo vita ilianza na ilikuwa karibu kukuweza. Ndoa ilikuwa imebakisha kidogo tu muachane. Kazi imebakia kidogo ufunge. Warning umepewa imebakia moja. Praise the living God. Naye yule mzee wa kale akaona watu wake wanaelekea kushindwa, akaamua kuingilia. Akasema, Pastor, enda uwatangazie, enda unene hukumu yangu, enda utangaze kile kilikuwa kinawakimbiza. Nikiwa Jehova nimetoa hukumu leo, ninatangaza hakitawaweza, na kutoka hapo waanze kumiliki ufalme. Ndio neno linasema, na majira yakafika, watakatifu wakaanza kumiliki ufalme. Nasema kile umewekewa kwa ufalme, majira ya kumiliki imefika. Sina wengi wananielewa, lakini hao wachache mnanielewa. Majira imefika, anza kumiliki ufalme. Majira imefika, anza kumiliki ufalme. Ati nikatazama na nikaangalia sana, nikaona ile pembe imeinuka, ikaanza kupigana na watakatifu wa Mungu, na ikawa inawashinda, ikapiga pale, ikapiga pale, ikapiga pale. Tukiona kama tutashindwa, yule mzee wa kale akasimama akasema, enough is enough. Ninakutangazia enough is enough. Mzee wa kale anasema enough is enough. Jehova anasema enough is enough. Jehova anasema enough is enough. Wazee wa kanisa, enough is enough. Wamama, enough is enough. Waimbaji, enough is enough. Akainuka, akaona wataisha. Mungu ameona utaisha, uko karibu kurudishwa ushago. Akasema no more, hiyo pembe isiendelee. Na mimi nasema hiyo kansa isiendelee. Na kutangazia kwa Mungu aliyenituma kazi yake hapa, hao maadui, enough is enough. Wamekukimbiza lakini imetosha. Enough is enough. Enough is enough. Labda nikikaa hapa mtanielewa. Ninatangaza enough is enough kwa kanisa ya Jesus Winner. Wale walikuwa wamejiinua kinyume na kazi ya Bwana, enough is enough. Mzee mwenye kazi, mzee mwenye wewe, mzee mwenye watumishi, huyo mzee wa kale anatoa hukumu leo, wachawi wawekwe chini yenu. Anasema leo enough is enough. Enough is. Haya, sema enough is enough. Ameona uko karibu kushindwa, umefast fasting zote zenye unajua. Anaona you have fasted all the fastings you know. Umetoa dhabihu zote zile unajua. Umeattend ibada zote, lakini unaendelea kukaa kama unashindwa. Akaamua yeye mwenyewe kusimama. Akasema, Pastor, wewe enda uongee na mimi Mungu nitendee watoto wangu. Hakuna kitu kitawamaliza. Hiyo safari ya ushago kata leo. Hiyo mizigo umepanga utoke kwa nyumba, enda utoe nguo urudishe kwa wardrobe. Mungu amepanga ndoa yako iendelee. Hiyo sumu ulinunua, enda umwage. Jehova amepanga utaishi na utaendelea. Sema mzee wa kale, sema nilikuwa nikufe, lakini mzee wa kale Napenda wakati neno linamuita mzee wa kale. Juu ni mzee kuliko hao wazee wanakukimbiza kwa makaburi. Huyo mzee ni mzee wa kale. Huyo mzee ni mzee wa kale. He is called the Ancient of Days. Alikuwa yuko na atakuwa milele. Akaona Israeli wako karibu kushindwa, akaingilia yeye mwenyewe. Jehova aingilie vita vyako leo. Kila nimetumwa nacho na kimebakia, pokea. Pokea malaika wa kukutetea. Pokea malaika wa kukupigania. Pokea malaika wa kumaliza uchawi. Pokea malaika wa kukunyanyua mahali wako karibu kukupata. Pewa mabawa upae kama tai. Pewa mabawa ya kupaa kama tai. Pewa mabawa upande juu. Hautamalizwa na hautaisha. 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 Na mimi nakwambia nikiwa pastor, hautaisha. Haukuletwa Jesus Winner ndio tukue wengi. Uliletwa ndio utetewe na Mungu. Hata kama unakimbizwa na nani, nakwambia hautaisha. Jehova ako upande wako, atakutetea. Salimia mwenzako, mwambie kutoka leo kila kilikuwa kinanikimbiza Mungu anakikimbiza.